Dakika chache kabla ya mchezo kumalizika, tayari mashabiki wa Simba wameanza kutoka uwanjani, wanaonekana kutoridhishwa na kile ambacho kimetokea. Ngoja tujaribu tuone kama wanaweza kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Bwana, vipi kaka?
Mwanangu, hamna haja, haina haja ya kuhojiwa hapa.
Nini shida kaka?
Shida nini? Kwani hamjui? Nyewe ndio mnatengeneza figisu jamani.
Nasema
Nyewe ndio mnaotengeneza figisu. Waandishi wa habari nendeni, hatuna la kuongea.
naona yupo tayari kuzungumza. Pole mama.
Tumeshapoa. Hey.
Nini mama akikuwa sawa?
Eh?
Nini ambacho unakiona akikuwa sawa?
Nini?
Nini ambacho unakiona kwamba akikuwa sawa?
Mchezo tumecheza, wenzetu wametuzidi, hakuna jinsi. Mwakani tutashinda tu. Hey.
Natamani usajili wa namna gani ufanyike, pengine mambo yanaweza kuwa
Watuongeze wachezaji, hatuna wafungaji.
na wafungaji.
Hatuna wafungaji.
Mama, pole sana.
Asante.
Unaonekana kuwa na maumivu. Bana vipi ndugu yangu?
Fresh kabisa ba.
Wema.
Kwema kwema.
Bana pole.
Asante mzee.
Bana, nini ambacho unadhani akikuwa sawa leo?
Kila kitu kipo sawa, sema tu mchezo ulikuwa ni mgumu, tumeshindwa kukabiliana. Kila kitu kipo sawa tu, ila maandalizi nadhani hayakuwa ya kutosha. Tulishtukizwa hii game.
Ile mechi inachezwa haichezwi? Bana, vipi huko?
Nadhani attention kidogo ilicheza kwa wachezaji wetu, ile mechi inachezwa haichezwi, ndio hivyo.
Una kipi cha kuambia sasa viongozi, kwa sababu timu ndo mnaijenga sasa kwenda msimu ujao? Nini ambacho unadhani wakifanya maboresho pengine mambo yanaweza kawa sawa msimu ujao?
Nadhani upande wa kuboresha ni upande wa mabeki. Kwa leo tumeona defense yetu ilikuwa haiko vizuri. Nadhani wakiboresha upande huo, kwa sasa hivi tujipange tu kwa ligi ijayo itakuwa vizuri kabisa.
Bana poa.
Fresh.
Bana, vipi ndugu yangu?
Safi.
Pole bana.
Ndio ipo ishapoa lakini haijapoa vile vile bado. Habari ndio hiyo.
Shida nini?
Shida si uongozi, shida uongozi, shida wachezaji. Shida wachezaji ndani pale ovyo, uongozi ovyo. We unajua kabisa unacheza dabi, unajiandaa kama unajiandaa na kosti. Umeona wapi hiyo? Mnatuficha ficha kwa sababu gani? Mnajua kabisa kama nyewe mnaenda kutuzamisha kwenye maji. Kwa nini mnatuleta huku? Sasa ungetuambia tu mashabiki msije, tunaenda wenyewe. Mambo gani ya kipumbavu? Tunapata aibu leo. Tunarudi nyumbani kwa aibu. Ndio walichotaka na tunasema sawa. Lakini
Kwani ukimya wao ndio tatizo kupoteza mchezo?
ukimya hakuna duniani kote shabiki ndio mtu anayependwa. Shabiki ndio anatia nguvu kwenye timu. Shabiki anatambulishwa mapema. Sisi watu wa Simba, viongozi wa Simba walikuwa wanajua kabisa kwamba meli hii inakwenda kuzama, wametuingiza kwenye boti, wametuzamisha kwenye maji. Ndio habari ndio hiyo.
Bana, bana vipi ndugu yangu?
Chana mimi.
Nini shida ndugu yangu? Eti
Kausha, kausha mjomba, kausha, kausha mjomba, kausha.
Bana, ngoja tuendelee kuzungumza na wengine ambao wako tayari kutia neno.
Mpira mchezo wa miguu. Mpira mchezo wa miguu, si ushanielewa? Mpira ulivyo, kuna sare, kufungwa na kushinda. Hayo yote yanatokea kwenye ligi.
Sio kwamba
Hii imevaliwa akiba, muulize huyu, mimi naumwa mwanangu.
Kupigwa una lolote, akiba kwamba matokeo yangekuwa tofauti na hivi.
Unajua tena. Ule mpanzu. Ule mpanzu. Mpanzu
Ngoja tuendelee kwa tafuta, tuzungumze na bana, naona jamaa kashika kiuno hapa. Bana, vipi ndugu yangu?
Safi kama.
Naona umeshika kiuno huko oi.
Acha kazi ngumu kaka. Bado Simba bado tudanganyana bado. Simba tunahitaji marekebisho makubwa.
Umekubali mziki wa Yanga?
Nimekubali kaka, bado Simba. Tujipange msimu ujao. Lakini bado Simba bado sana.
Unaona nini hasa ambacho kama kitafanywa kazi pengine Simba msimu ujao inaweza kuwa tishio?
Seka. Ni kuboresha safu ya ushambuliaji, kuongeza wachezaji. Simba bado haina wachezaji kusema kwamba mchezaji hapa ni hatari, yani kusema kwamba unamkabidhi mechi. Hakuna, yani hakuna. Tuna sababu chache kwamba mchezaji kutoka benchi aje abadilishe matokeo. Ni wachache, ila bado yani Simba inahitaji mabadiliko makubwa sana.
Yupi ambao angalau kidogo ameonyesha leo?
Leo kidogo kwa wachezaji mimi niliona kidogo Mohamed Hussein ka perform vizuri, Ngoma, Au unaweza kuwasifia wameperform vizuri, ila wengine hamna bado.
Bwana pole sana. Bwana, ngoja tuzungumze na mtu mzima hapa kidogo. Mzee wangu. Habari yako? Maumivu ya kupoteza ni makubwa, ndio maana kidogo unaona ushirikiano umekuwa mdogo, lakini ngoja tuendelee kuzungumza na mashabiki hapa watueleze. Bwana vipi? Kwema?
Kwa
Pole bwana.
haelezeki.
Bwana, unafikiri
Hatuchezi, tumecheza. Kimekula kwetu. Sina kueleza mengi ndugu yangu.
shida unaona ilikuwa wapi?
Hatuna timu.
Hamna timu.
Sina mengi ya kuongea, ni
Simba imecheza fainali ndugu yangu ya kafu.
hapana. Hatuna timu ndugu yangu.
Bana, pamoja na kwamba wamecheza fainali ya kafu, wenyewe wanakiri kwamba bado wana kazi ya kufanya. Bwana vipi ndugu?
Salama.
Bwana, tia neno kidogo. Da, hii ndio hali halisi mtazamaji wa Mwananchi Digital. Kuna ambao wanasonya, kuna ambao wanajiuliza watafika vipi makwao. Bwana jamaa kashika moyo. Bwana, unaona umeshika moyo ndugu yangu.
Unaniuma.
Moyo unauma.
Unauma.
Pole mzee.
Asante.
Vipi ndugu yangu?
Wametufanya kama wake zao.
Hesabu zilikuwa zipi kwa?
Nilikuwa naamini kwamba mechi leo tunaenda kupata matokeo, lakini matarajio na kilichotokea ni vitu viwili tofauti kabisa. Timu imecheza chini ya kiwango, yani timu ambayo ilikuwa inahitaji ushindi, yani Simba ilikuwa inahitaji ushindi kuliko matokeo mengine yoyote, lakini ndio timu ambayo imecheza kama timu ya pili uwanjani kuliko aliokuwa anategemea hata kupata sare. Unajua kuna vitu tunaweza tukavizungumza. Timu ya mpira haitengenezwi kama watu wanatengeneza chai, kwamba utabandika maji, utatia majani, utaweka na sukari, tayari chai ishakamilika. Timu kuijenga timu inahitaji userious kwa kiasi kikubwa sana ili utengeneze timu ya ushindani. Leo Yanga katuzidi uwezo, katuzidi pakubwa. Kilichotokea ni kwamba wanatuaminisha tarehe 8 tuliwakimbia. Wanachotuaminisha ni kwamba ile tarehe 8 tuliwakimbia Yanga, wana haki ya kusema hivyo kwa sababu kimeonekana ambacho kimetokea. Toka tarehe 8 nilitegemea Simba watafanya maandalizi mazuri zaidi kwa ajili ya kupata matokeo, lakini nini kilichofanyika leo? Timu imecheza chini ya kiwango. Back pass zilikuwa nyingi kuliko pasi ambazo wamepeleka mbele. Sasa yani, naomba tuishie hapa, inatosha.
Pole sana. Bana, jamaa anaonekana kuwa na maumivu kweli kweli.